Asante, Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto, na his deputy tunamuita Rigathi, together na area member of parliament wa Maua, together na member of parliament wa pande ya Kandara. Wananchi wa Murang'a hoye hoye! Aria marona William Ruto, guoko iguru, guoko iguru, guoko iguru. La kwanza, tumkaribishe rais katika Murang'a County. Sisi ni mashabiki sugu wa serikali ya UD. La pili, Your Excellency, ulituambia mambo inahusu NHIF. Hapa Murang'a tumepatia 20,000 households kadi ya NHIF ya Kang'ata Care, si ndio? Basi msijali, mwaka inakuja serikali ya Murang'a tutaongezea ifike 30,000 hiyo kadi, si hapo ni sawa? La pili, Your Excellency, umesema mambo kuhusu hospitali ya Kenneth Matiba, ukasema utaongeza pesa. Sisi kama kaunti ya Murang'a tuko na contractor ready, ukileta hiyo pesa tunaanza hiyo hospitali immediately, si ndio? Hivi sasa tunalipa 1.4 million every month juu ya hii Kenneth Matiba Hospital. Ndiposa tunataka tutengeneze hiyo hospitali isaidie wananchi wa Murang'a. La pili, Your Excellency, kazi ya county government ina katika masomo ni masomo ya chekechea ECD. Tumeanza mradi under community program ya kutengeneza ECD zetu zote zikae kama academy. Hivi sasa tumetengeneza 126 ECDs. Inshallah, Mungu akisaidia, tutafanya another 300 ECD katika new financial year. Watoto wote katika Murang'a County, Your Excellency, ni watoto 42,000 wenye wako ECD. Hivi sasa wanakunywa uji bila kulipa hata shilingi moja. Ni oroama eti oroama. Your Excellency, sisi katika mambo ya ukulima tuko county ambayo imeanzisha minimum guaranteed return ya wakulima na kuelezea wakulima wa milk. Hivi sasa tuko na 20,000. In the next one month nitafikisha hiyo namba ifike 40,000 farmers hapa Murang'a, si ni sawa? Na wale wa maembe ambao wametoka hii Lower Murang'a, tutaendelea na hiyo mradi wa kushikilia wakulima wa maembe, na very soon tuta introduce sorghum farming pamoja na Rhodes grass ili watu wa huku chini wawe na vitu zingine ambazo zinawapatia pesa. Your Excellency, pia mambo kuhusu maji, umesema ya kwamba utasaidia watu wa Kenol wapate maji. Sisi tutakukua tunakushikilia pande yetu. Tushaanza pande ya Kambiti mahali inaitwa Maragwa Ridge. In the next 2 months maji tutafikisha pande ya Kambiti town, na wewe ukipush mambo ya Kenol tutasema asanti. Si hapo ni sawa? La mwisho, Your Excellency, mambo inahusu maendeleo. Tumekuwa na program inaitwa Smart City ambayo inaweka rami for the first time. County government inatumia pesa ya wananchi kuweka rami. Hapa Maragwa tumeweka Maragwa town pale pa polisi. Hapa pande ya Kandara tumeweka Kabati town. Basi msijali, hii mwaka nitaweka Kenol town hapa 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 hapa. Hiyo ni kumaanisha lazima tufikirie wananchi wenye wanaishi katika urban areas. Lazima tufikirie wanabodaboda ambao wanatumia barabara zetu ambazo ziko katika our urban areas. For the last 10 years tumetumia pesa nyingi without kuweka rami hata moja. Sisi tumeamua we shall change, tuweke rami, na apart from Kenol Town tumeplan pia kuweka katika Shiombo Market, na pia la mwisho, Your Excellency, kuna ile inaitwa Industrial Park ile ambayo muko na Moses Kuria mnasukuma. Pia tumeamua tutaiweka pale area ya PK ili hawa wananchi wasaidike. Itapatia vijana wengi kazi na sisi tutasukuma katika program zetu. Your Excellency, tuko na program nyingi hata hapa Murang'a. Your Excellency, ukiwa na bibi afikishe miezi 7 tunampatia 1000 aende antenatal care, na wakati wa kupata mtoto tunamuongeza 2000. Idea, Your Excellency, tunataka wamama wa Murang'a waende antenatal care. Mama asipatie mtoto kule nyumbani, apatie katika public facility. Na pia, Your Excellency, tuko na mchoro wa kusaidia vijana.
Very soon tuta launch Murang'a Youth Service. Niseme karibu, God bless you, na sisi ni watu wa UD. Asante.